Nayo kamati ya usalama katika kaunti ya West Pokot leo imekuwa ikikutana kujadili hali ya usalama eneo la Chesegon ambapo watu watatu walifariki kwenye uvamizi wa punde zaidi. Mkutano huo unaoongozwa na kamishna wa kaunti ya Pokot Magharibi Apollo Okello eneo la Kapenguria pia umehudhuriwa na gavana John Lonyangapuo. Kamati hiyo ya usalama sasa ikikiri kuwa watu watano wameuawa katika muda wa mwezi mmoja eneo hilo. Kwa sasa maafisa wa usalama wanawatafuta washukiwa wakuu wa mauaji hayo huku wakiahidi kuwa wameimarisha usalama. Gavana Lonyangapuo kwa upande wake akiitaka serikali kuimarisha msako wa bunduki haramu pamoja na kuwataka viongozi kutoka pande zote mbili kuhubiri amani.
For peace initiatives in Kenya. Even if you are not associated with those tips, I want you to talk and I want you to go around. Make sure that all the guns that are making noise in Elgeyo Marakwet are removed. No gun is supposed to be seen in the hands of any civilian. I'm told the government has declared no more KPR. So who is this character who is not in uniform carrying a gun? So if those ones can be removed, and we are giving notice that this thing will be done very fast, we don't know what to tell the people now because we have been containing them.
We also have on our side a few names of criminals who are residing within our communities, and we are hunting on them. Recently, I'm told, as we were just about to catch up with them, they ran back to their hiding place in Tiaty. And we have their names, there are three of them, and we are hunting them, and sooner we are going to catch up with them. I also want to appeal to my colleagues or my counterparts in Elgeyo Marakwet to apprehend these criminals, because we cannot purport to ask our people to be peaceful when the justice has not been done.